Adhabu ya mwenye kufitinisha au kuleta ugomvi baina ya watu insha Allah taala. Hadithi ya kwanza, hadithi ya asema an Hudhaifata radhiyallahu anhu ani nabiy sallallahu alayhi wasallama qala la yadkhulu aljannata qattatun muttafaqun alayhi. Kwanza kama tulivyosema insha Allah taala, mpangilio ambao tutautumia ni kumzungumza yule sahaba kwa uchache, kisha tuizungumze ile hadithi na tuwazungumze wale wapokezi au wale maulamai waliokusanya hadithi kama hii. Abu Hudhaifa au Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu alikuwa Hudhaifa ibn al-Yaman. Al-Yaman babake alikuwa ni mtu wa Makka, kisha akawa amefanya kosa. Hani mambo yametokea kabla ya Uislamu, amefanya makosa, ameua mtu, akakimbia kutoka Makka akaenda mji wa Madina, akiitwa Hisl au Husail. Hudhaifa ibn Hisl au ibn Husail. Sasa Husail huyu ama Hisl kulingana na baadhi ya maulama rahimahullah ta'ala, kwa hivyo ni Hudhaifa ibn Hisl au Hudhaifa ibn Husail. Akatoka Makka huyu Husail akataka kupata hifadhi mji wa Madina. Alipofika mji wa Madina akapata hifadhi, ndio akaitwa Al-Yaman, aliyepata hifadhi au kuaminiwa, yani kuaminiwa kupata ule utulivu, ile salama, ndio tunaita Al-Yaman. Kwa hivyo akawa anatambulikana kwa jina hili sasa la Al-Yaman zaidi kuliko jina lake Hisl ama Husail. Kwa hiyo Hudhaifa ibn Hisl au ibn Husail, lakini asili yake ndiyo hii. Kisha baadaye akawa anajulikana kama Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ibn al-Yaman miongoni mwa masahaba wakubwa, sahaba aliyekuwa karibu sana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kadri ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimfanya kuwa ni msiri wake. Kwa wale munafiqina wa Madina walikuwa wanadhihirisha Uislamu, wameficha ukafiri, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawajua na akawa amempa orodha au amemfahamisha Hudhaifa ibn Hisl au Hudhaifa ibn al-Yaman hawa munafiqina mji wa Madina, kadri ya kuwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa mtu akifariki mji wa Madina anasubiri, anamtizama kama Hudhaifa atahudhuria ile jeneza. Akiona Hudhaifa hajahudhuria ile jeneza, anajua huyu ni munafiq, huyu sio miongoni mwa wale masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa faida nyingine tu insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika aya pale, kile kipande cha aya kwa sababu mihadhara iliyotangulia imekuwa tukirefusha kwa manufaa insha Allahu taala, lakini bila shaka tutajaribu kupunguza kadri ya uweza insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba hawa munafiqina walikuwa wakiketi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akisimulia jambo au akizungumza jambo, hadithi, masahaba wanahifadhi na wanakuwa ni wenye kuikariri na kuwafunza wengine ambao hawakuhudhuria. Lakini hawa munafiqin Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaziba kadri kwamba hawawezi hata kusimulia, wakawa wanauliza madha qala anifa, kipande cha aya hiki kwamba wako pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasimulia jambo, anazungumza jambo, anafunza, lakini wao hata kule kuhifadhi yenyewe haiwezekani, ili isije baadaye tukasema katika isnadi ya hadithi hii kulikuwa na munafiq. Subhanallah, kadri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehifadhi dini yake na amehifadhi sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kule kuhifadhi ile hadithi, mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanauliza madha qala anifa, hivi amesema nini hivi punde, amesema nini? Yani katika kile kikao wanaulizana hivi punde ametoka kusema nini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu alikuwa msiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema ani nabii sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu al-janna Qattatun, hatoingia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu ambaye anajulikana kwa sifa ya alqattat. Qattat huyu ni mtu ambaye anachukua habari hapa, anazipeleka hizi habari hapa, kisha watu wanagombana, yani anasengenya, usabasi. Hatoingia peponi mtu ambaye ni msabasi, mtu mwenye kusengenya. Unatoa habari hapa, unazipeleka hapa, kisha wale watu wanakuwa ni wenye kugombana. Nitoe baadhi ya mifano tu insha Allah Taala ili tuweze kufahamu sala hili la usabasi, kule kusengenya, na kwa nini ikawa ni jambo ovu na ni mbaya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadri anasema sallallahu alayhi wasallam, la yadkhulu aljannata qattatun, hatoingia peponi alqattat. Dini ya Uislamu imebuniwa, imejengwa kwa kuleta ule uwiano, kuleta uhusiano mzuri baina ya jamii. Sasa ukitoa habari hapa, zikiwa ni habari za ukweli, umezitoa hapa ukazipeleka hapa, huyu Abdallah na huyu Ali walikuwa ni ndugu, marafiki, wanaishi pamoja kwa uzuri. Ukatoa habari kwa Ali ukazipeleka kwa Muhammad, wakawa na ugomvi, kwamba umeleta uharibifu katika jamii, hata ikiwa ni mambo ya ukweli. Na ikiwa ni urongo, maalasafi shadid, makemeo mara mbili au maradufu, kwamba umesingizia, hili ni ovu nyingine tofauti. Ikiwa ni kweli bado ni haramu, ikiwa ni urongo ni haramu juu ya haramu, kwamba umeleta ugomvi baina ya watu, na umeleta ugomvi baina ya watu kwa kule kusema urongo na kuwafitinisha, kuleta uhasama, uadui baina ya watu. Sasa hapa maulamai rahimahullahu ta'ala anatutolea mifano ya waja wema, kwamba mfano mimi nimezungumza maal asafi shadid, kwamba nimezungumza jambo ambalo halifai, ama nimesengenya, nimemsengenya bwana ambaye anajulikana kama Ali, mfano mahali popote yuko, rafiki yangu, jamaa yangu, almuhimu. Kisha utoke wewe utoe habari kutoka kwangu mimi umpelekee yeye, zikimfikia Ali anayasema maneno haya. Na hii tunazipata tarbia kama hizi kutoka kwa maulama rahimahumullah ta'ala, wanasema kwamba yule ambaye amenisengenya ni kama mtu ambaye amerusha mshale au mkuki kisha ukanikosa, haukuniwahi mimi, haukunidunga mimi, kisha wewe msabasi mwenye kusengenya ukauokota ule mshale ukanifata mimi, ukaushopeka, ukanidunga nao. Huu ndio ubaya wa nini? Wa kusengenya. Kwa hivyo ukizisikiza habari kwamba mtu amesema kadhaa kuhusu mtu fulani, kile ambacho kinafaa wewe ufanye ni umrudi pale pale, umwambie ndugu yangu, haifai kusengenya, hata kama ni kweli unasengenya, unyamaze. Na kama hauwezi kuzungumza basi utoke katika kile kikao. Kama hauwezi kuzungumza utoke katika kile kikao, ili usiwe miongoni mwa watu ambao wanasema au miongoni mwa watu ambao wanasengenya. Sasa hivi ndio dini ya Uislamu inatufunza sisi kwamba mtu akikuletea habari kwamba umrudi yeye na umzome yeye na umnyamazishe, kwamba hautaki kuyasikia haya na sio sawa wewe kuyasikia kwa sababu ni madhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba la yadkhulul janna qattatun, hatoingia peponi yule qattat. Kwa hivyo umefitinisha watu, japo umesema ukweli, umefitinisha watu. Kile ambacho ilikuwa inafaa ufanye kwamba ni umueleze mtu kwamba haifai, anyamaze, asiyezungumzie haya. Na kama hatonyamaza usitoke hapa na wewe uende usiseme zile habari mahali pengine ukaleta uadui mbele baina ya watu insha Allah taala. Hadithi inayofuatia katika mada au maudhui ya kufitinisha, hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu marfu'an qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hapa simulia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi hii anaisimulia Abu Huraira kwamba imetoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliuliza atadruna manil muflis, je, mwamjua yule aliyefilisikiwa, yule ambaye amefilisikiwa? Qalu almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, Muflis baina yetu sisi tunamjua mtu ambaye amefilisikiwa ni mtu ambaye hana dirham wala dinar, hana shilingi wala ndururu, hana chochote, wala mataa, wala hana rasilimali, hana mitaji ya aina yote. Mitaji kwamba he doesn't have properties, hana pesa, hana fedha na wala hana mitaji, hana nyumba, hana ardhi, hana magari, hana chochote, wala dirham wala mataa. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuliza haya ili kutaka kuwatanabahisha watu, kuvuta fahamu zao na masikizi yao, watake wapate ile shauku ya kujua yale ambayo anataka kuwafunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa walipoulizwa wakasema, muflis, aliyefilisikiwa baina yetu sisi tunajua ni mtu ambaye hana pesa na wala hana chochote, hana mali ya aina yote, iwe ni mifugo au ni majumba au ni ardhi, hana chochote wala lolote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza, faqala innal muflis, hakika ya muflis wa hakika muflis ambaye ndio tutakana tuchukue fahamu hii ni man ata min ummati man yati yawm alqiyama. Muflis katika umma wangu mimi ni yule ambaye itafika siku ya kiyama na akaja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, amekuja na nini? Bisalatin wa siyamin wa zakatin. Amekuja masha Allah, amekuja anasali, yuko na sala zake. Yule malaika wa kuandika ameorodhesha, masha Allah, huyu ni khamsu salawat. Amekuja pia vile vile masha Allah, Ramadhani ameifunga siku zake 30, 29, masha Allah amezifunga. Na pia vile vile amekuja masha Allah, alikuwa ni mtu na mali yake, alikuwa analipa zaka kila mwaka. Lakini licha ya kuwa amekuja na nguzo za Uislamu, amekuja na sala, amekuja na funga na amekuja na zaka, licha ya hizi nguzo muhimu, nguzo imara za dini ya Uislamu, licha haya waqad shatama hadha, amekuja alimtukana huyu, waqadhafa hadha, na amemsingizia yule, wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu kwa njia ya haramu, wa safaka dama hadha, na amemwaya damu ya yule kwa njia ya haramu, wa dharaba hadha, na amemchapa yule mwingine. Kisha asema sallallahu alayhi wasallam, fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhu. Amekuja na haya yote, nguzo za Uislamu, sala, amekuja yuko na funga na amekuja na zaka. Lakini licha haya amemchapa huyu, amemwaya damu ya huyu, amepora, amekula mali ya yule, amemsingizia huyu na amemtukana huyu. Sasa hawa watu watano ambao anatusimulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatueleza kwamba hasanat zake yeye, kwa hivyo ile funga yake au ile sala yake inapawa huyu, kisha ile sala yake imepawa huyu, funga yake imepawa huyu mwingine, kisha na zaka yake imepawa huyu mwingine. Zikishamalizika hasanati zake, kisha maovu ya hawa waliosalia sasa yanachukuliwa, anapachikwa yeye. Hasanati zake zimeondoka, zimepawa hawa. Madhambi hana kingine cha kuwapa hawa, kuwalipa hawa. Kile ambacho atawalipa nacho ni kwamba maovu yao, madhambi yao atapachikwa yeye au atayabeba yeye madhambi ya hawa watu wengine. Ndio kwa sababu hiyo inasema nini? Fa in faniyat hasanatu, madhambi, mema yake yakishakwisha, sala yake, funga yake na zaka yake wamepawa hawa. Hawa wengine hawana chochote cha kupawa kutoka katika hasanati zake, zimekwisha, maovu yao hawa anapewa yeye. Anasema qabla an yuqda ma alayhi, hasanati zake zikiisha, kabla hajaweza kuwalipa kwa ule uovu ambao amewafanyia, basi ukhidha min khatayahum, hawa wawili maovu yao yanachukuliwa, Faturihat alayhi, kisha anapachikwa yeye au analimbikiziwa yeye au anabebeshwa yeye. Thumma turiha fi nnar, kisha anarushwa au anatupwa ndani ya moto wa Jahannam. Yani bila ya kuangalia au kuidondoa zaidi hadithi kama hii, tunaona kweli huyu ni muflis, amefika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ile ambayo hakuna kitu ambacho kitakufaa isipokuwa yule ambaye amekuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala biqalbin salim, amekuja kwa moyo ambao ni salim, hauna ushirikina, hauna kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, na amekuja na kapu limejaa thawabu, kapu limejaa sala, kapu limejaa funga, kapu limejaa zaka na sadaka na mambo mengi mema. Huyu ndio mtu amekuja ambaye tutamuita ni tajiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akishangalia wema wake huu kwamba anamlipa kwa kumrehemu, anamuingiza katika pepo yake. Sasa akiwa hana lolote, amefika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kile ambacho alikuja nacho kinaanza kutolewa ili alipe madeni ambayo yuko nayo, mpaka yale madeni yanakwisha. Akiwa hana chochote cha kulipa, anaongezewa sasa mambo ambayo yatamdidimiza na kumharibia hisabu yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunaona umuhimu wa hadithi kama hii ya hadithi ya al-muflis. Atadruna man al-muflis? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuuliza, je, mwamjua mtu ambaye amefilisikiwa? Na bila shaka hapa mtu atakuwa anatahadharishwa na nini? Kwamba licha ya kuwa unafanya mema, unaswali, unafunga na unatoa zaka, basi chunga tena uchunge sana, usiwe utakuwa ni mwenye kutukana watu, usiwe ni mtu utakuwa ni mwenye kusengenya watu, usiwe ni mtu ambaye utakuwa ni mwenye kumwaya damu ya watu. Na usidhanie kuwa kumwaya damu ni kwamba wewe umekwenda wewe mwenyewe umemchinja mtu, bali ukisababisha kwa matamshi yako au kwa vitendo vyako ukasababisha damu ya mtu kumwaywa, basi wewe umeingia katika yale makemeo. Kwa hivyo umemwaya damu ya mtu, au umepora mali ya watu, au umeharibu mali ya watu. Hapa tutahadhari sana haya mambo matano ambayo ameyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hayakusanyiki haya matano peke yake, bali njia yoyote ambayo utakuwa umemdhulumu ndugu yako Muislamu, na hata asiyekuwa Muislamu haifai kumdhulumu, haifai kumfanyia uovu. Basi tutahadharini sana na kwa tusijione kwamba maadamu mimi nasali, maadamu mimi ninafunga, maadamu mimi ninatoa zaka na pia hata natoa na sadaka, kwamba haya mengine insha Allah taala ni madogo. La, huyu ama huenda ukawa ni muflis. Haya unajivunia nayo, hizi sala unajivunia nazo, hizi funga unajivunia nazo, kwamba mashallah unafunga Ramadhani na unafunga Jumatatu na Alhamisi na siku nyeupe pia unafunga. Hizi huenda ikawa unawafungia watu wengine, kwamba zile thawabu siku ya Kiyama kwa sababu ya kuwakosea watu. Kama vile mfano mdogo ambao nitatumia insha Allah taala, mfano wa waajiriwa, wafanyikazi, hasa baadhi ya Waislamu wanajulikana kwa kuwadhulumu, kuwagandamiza, kuwadharau wale wafanyikazi wao, wanaamiliana nao kana kwamba ni watumwa au kana kwamba ni milki yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hata wanyama, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatembea mji wa Madina, akaona ngamia ambaye amekonda na anapiga kelele. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akawa ni mwenye kumpapasa yule ngamia. Kisha akauliza, huyu ni ngamia wa nani? Kijana wa Kiansari akasema ni ngamia wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamueleza, inna ba'iraka yashtaki kathrata alkulaf wa qillata alalaf, huyu ngamia wako anashtakia nini? Kazi nyingi na chakula kidogo. Sisi hapa tunakataza nini? Hata kule kumdhulumu yule mnyama. Je, sisi ambao tunawadhulumu wanadamu, naam si Muislamu, naam si kadha, naam si kadha, lakini kule kumdhulumu yule ndugu yako, ukajiona kwamba mimi nakwenda haji kila mwaka, mimi ninafanya, pengine hizo haji ambazo unakwenda, huyu bwana ndiye atakwenda kufaidika nazo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Tutahadharini sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba Waswahili wanasema Mwenyezi Mungu si Athumani, yani kwamba yeye si mwanadamu hatojua, bali anajua yote ambayo yanaendelea, yote ambayo yanafanyika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake matukufu ni Al-Adl, kwamba ni muadilifu. Chochote ambacho utafanya, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharrati sharran yara, yeyote ambaye atafanya kheri wizani au mizani ya mdudu chungu, basi ataona athari yake, malipo yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yeyote ambaye atafanya uovu kadri ile pia vile vile atauona mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lazima tutahadhari sana na kule kudhulumu watu. Huenda tukayafanya mambo mengi ambayo tunayafanya, licha ya kuwa tumeyafanya mengi mema, tumetukana huyu, tumemsingizia yule, tumekula mali ya mwingine kwa njia haramu, tumemwaya damu au tumechapa mtu, na haya yote pasipo na sababu ya kisheria. Basi siku ya Kiyama sala zetu akapawa huyu, funga zetu akapawa huyu mwingine, na zaka zetu akapawa huyu mwingine, kwamba tukishamaliza hasanati zetu basi hatuna chochote cha kuwalipa wale ambao tumewakosea yale maasia yao, maovu yao. Pengine mtu anakwenda kuzini huko, pengine mtu anakunwa tembo, pengine mtu amefanya. Sasa wewe fikiria amefanya yeye, kisha unapata wewe yale maafa yake, mal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, kwa sababu ya kwenda kwa dhulumu. Kisha tuje katika kipengee kingine insha Allahu taala, ubaya wa ugomvi. Tunazungumzia kwa jumla akhlaq, na akhlaqi tulisema ni maadili ambayo yana au ule mpangilio wa maisha na maadili ambayo unatufunza sisi tabia njema, ambazo tabia hizi zitatufikisha kwa malengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa ajili yake tuwe sisi hapa ulimwenguni au katika ardhi hii. Na tabia hizi zinaleta mpangilio au mfumo mzuri baina ya mimi na nafsi yangu, baina ya mimi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na baina yangu mimi na jamii. Hadithi ya chini ya kipengele cha ugomvi au ubaya wa ugomvi, asema an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam abghadhu ar-rijali ila Allah al-aladdu al-khasimu, muttafaqun alayhi. Hapa asema au asimulia Aisha, mama yetu Aisha radhiyallahu anha, ambaye ni Aisha bint Abi Bakr as-Siddiq, ambaye ni Abdullah ibn Abi Quhafa radhiyallahu anhu, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa wanachuoni au ulama wakubwa wa umma wetu, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na amesimulia hadithi nyingi Aisha radhiyallahu anha, takriban hadithi 2210 amezisimulia Aisha au amepokea hadithi hizi Aisha radhiyallahu anha kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alifariki takriban mwaka wa 58 au 59 akiwa na umri wa miaka 67. Huyu mama yetu yuko na manaqib au yuko na sifa nyingi nzuri ambazo tunazijua. Kwa sababu ya wakati tutabakia tu katika lile jina lake ni Aisha bint Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye Abu Bakar akiwa ni kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Aisha radhiyallahu anha akiwa ni kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja ameulizwa, nani ambaye unampenda zaidi? Akasema Aisha. Akaambiwa la, hatukusudii wanawake bali tunakusudia mwanamme ambaye abuha, babake. Kwa hivyo tunaona masha Allah, babake Aisha radhiyallahu anha na Aisha mwenyewe wakiwa ni vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio kwa sababu ya mapenzi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunasema qabbaha Allahu ar-rafidha ash-shia, kwamba Mwenyezi Mungu awalani Watu ambao wanamkufurisha Aisha, wanamkufurisha babake Abu Bakar radhiallahu anhu, na wanaitakidi kwamba hawa si Waislamu au ni watu ambao wameritadi, si Waislamu. Asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza abghadhu rijali, yule mwanamume ambaye anachukiza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni al-aladdu al-khasim, ni yule ambaye ni mbishi na ni mbishi sana, yani yeye kila kitu anataka kubishana tu, iwe ni kwa kheri iwe ni kwa shari, yeye ataka kubishana tu. Huyu ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendi. Yeye kazi yake ni kubishana na kukorofisha na uadui tu, kuleta uhasama baina ya watu. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendi mtu ambaye ni mbishi, mbishi zaidi, kwamba hii sifa ni tabia au ni sifa ambayo haipendezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu hairidhii, Mwenyezi Mungu haikubali, haitaki kwa waja wake. Abghadhu rijal. Na isifahamike kwamba ni wanaume peke yake, kwa sababu hadithi inasema abghadhu rijal, bali hata akiwa ni mwanamke ataingia katika makemeo haya au ataingia katika mafhum au hadithi kama hii, mtu ambaye ni mbishi. Na ubishi huu kwa nini ukawa ni jambo ambalo linakatazwa? Kwamba wewe uko katika haki unabishana, uko katika batil unabishana. Mfano wa watu wawili walikuwa wanatembea, kisha wakaona kitu kama mnyama, hajulikani ni mnyama na ni mnyama aina gani, ijulikani ni nini kile kiko kule mbele. Mmoja anasema yule ni mbuzi, na mwenzake anamwambia la, yule ni mwewe. Akasema basi wacha tumrushie jiwe tuangalie, akiruka tutajua ni mwewe, akikimbia tutajua ni mwanambuzi. Mwenzake anawaambia kwamba ni mwanambuzi hata akiruka. Kwamba yani ubishi huu ni kwa nini? Kwa sababu tunaona sifa ya ubishi huu ni kwamba haukubali kushindwa hata ukiwa katika batil, na ndio kwa sababu hii kwamba wewe uko tayari kuirudi, kuikataa, kuipinga ile haki hata ukiwa katika batil haukubali. Na ndio kwa sababu hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendi mtu ambaye ni mbishi. Ubishi wake kwamba ni yeye lazima ashinde, yuko katika haki, yuko katika batil, yeye yuko tayari tu kushindana ili ashinde. Lengo lake kubwa ni yeye kushinda katika haki, katika batil. Abghadhu rijali ila Allahi al-aladdu al-khasim. Kwa sababu ya sifa hii ya kutaka kushinda ikawa ni kitu ambacho kinamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu ambacho hakiridhii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waangalie maulama rahimahumullahu ta'ala, kama Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema kwamba mimi katika zile debate au midahalo ambayo ilikuwa inafanyika baina ya maulama rahimahumullahu ta'ala, yule mtu ambaye lengo lake ni haki, Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema sijali ile haki itatoka katika ulimi wangu au itatoka kwa ulimi wa hasimu wangu, yule ambaye tunajadiliana naye, yule ambaye tunafanya mdahalo baina yangu mimi na yeye, sijali nani ile haki itatoka katika ulimi wa nani. Kwa kiasi kwamba kile ambacho anakusudia Imam Shafi rahimahullahu ta'ala hapa ni kuwa kwamba sisi wakati tunafanya mdahalo tunataka ile haki. Kama hili ndio lengo, basi ile midahalo ni ya sawa sawa. Mfano wa midahalo ambayo tunaona baina ya wanaosemekana mawahabi na watu wa tariqa au watu wa maulidi au makhurafi au masufi na kadhalika, kwa sababu hapa mtu lengo lake ni kushindana na kushindania, kutaka apate ushindi kwa upande wake. Nikiwa mimi ni wahabi nataka upande wangu, na ikiwa mimi ni sufi nataka upande wangu. Mimi sitaki haki, mimi nataka mimi ndio nishinde. Haya ndio mambo ambayo anayakemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yatakikana lengo liwe ni haki idhihiri, iwe imetoka kwa sufi au imetoka kwa wahabi, ile haki ndiyo jambo ambalo yatakana sisi tuwe tunajadiliana. Ikiwa lengo letu ni hili, basi tukigombana, tukifanya midahalo, tukijadiliana, nikiona haki nitakuwa ni sur'ana, haraka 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 nitakuwa mimi ni mwepesi kujirudi au kurudi nyuma na kuikubali ile haki, lakini kwa sababu mimi nataka ushindi, itakuwa ni maneno au ni matamshi yule bwana ni mwanambuzi hata akiruka, kwamba mimi sikubali. Al-aladdu al-khasim, sifa hii ni sifa ambayo haikubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haikubali Mwenyezi Mungu wala haipendi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nataka ushindi, sitaki ile haki ishinde, nataka mimi ushindi. Ushindi huu nautaka, niwe katika sawa, niwe katika makosa, nataka nishinde mimi. Huyu ndio anaitwa al-aladdu al-khasim, kwamba mtu anataka ni mbishi tu, anataka kubishana, habishani kwa sababu ya haki, anabishana ashinde yeye, maal asafi shadid. Sasa sifa hii ni sifa ambayo ni mbovu, hairidhii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yafaa kila mmoja awe katika midahalo ya aina yoyote, awe nia yake anataka haki idhihiri, na haki ile isiwe ni lazima itoke kwangu mimi, hata ikitoka kwa hasimu wangu, bali ile ni haki, niko tayari mimi kuikubali na kujirudi nyuma. Na ndio kwa sababu hii tunawakuta maulama rahimahumullahu ta'ala walikuwa na mfano al-Imam Shafi rahimahullahu ta'ala alipotoka Iraq akaenda Misri, yuko na qaulun qadimun wa qaulun jadid, yuko na msimamo au fatwa ambayo alikuwa nayo zamani, kisha yuko na fatwa nyingine tofauti wakati mwingine. Isiwe mimi kwamba najipigania mimi, hapa ni nafsi ndio mtu anaipigania, ndio akawa ni inna Allaha, Mwenyezi Mungu anamchukia mtu ambaye ni al-aladdu al-khasim, kwa sababu hapa anapigania nini? Ana mimi nimesema, kwa hivyo ni mimi nimesema, iwe ni sawa sawa, iwe si sawa ni sawa. Maal asafi shadid, haya ndio ambayo anayakemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hayakubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi nyingine insha Allah Ta'ala katika mfululizo wa hadithi hizi katika muhadhara wetu wa tatu kuhusu ubaya wa ugomvi, hadithi ya Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radhiyallahu anhu, ambaye ni Abu Huraira. Kama mnavyojua kwa sasa insha Allah Taala tumemzungumza Abu Huraira mara nyingi, mtu wa Yemen kutoka kabila la Daus, alikuja mji wa Madina radhiyallahu anhu, akamkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaenda mji wa Khaybar akamfuata kule na akasilimu, na kisa ambacho tumekisimulia hapo awali. Asema an Abi Huraira radhiyallahu anhu marfu'an, hadithi hii anaisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu marfu'an kwamba imetoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema laysa ash-shadidu bis-sur'a innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadabi, muttafaqun alayhi. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasimulia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laysa ash-shadidu bis-sur'a, sio mwenye nguvu yule ambaye anaweza kupigana na mwenzake mieleka akamwangusha chini, kwamba nguvu sio hizi. Nguvu si kwamba mimi naweza kumshika mtu nikamwangusha chini, iwe ni mieleka, iwe ni judo, iwe ni karate, au almuhim tunapigana kwa njia yoyote, kama ni street fight, watu wanapigana kiholela holela bila mpangilio fulani, kwamba sio mwenye nguvu yule ambaye anaweza kumpiga mtu kofi au ngumi akamwangusha chini. La, yule mwenye nguvu katika fahamu ya Uislamu, innama shadidu, hakika mwenye nguvu, alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule ambaye anaidhibiti nafsi yake, anaizuia nafsi yake wakati imeghadhibika, wakati amekasirika, wakati yuko na hasira, anaweza kujizuia. Mtu ambaye anaweza kujizuia, naam, anasikia kama mikono yake inamuasha, yuko karibu kumchapa mtu kofi au kumtukana au kumwambia maneno ambayo si ya kuridhisha, anaweza kujizuia, akazuia zile ghadhabu zake, hasira zake, hamaki zake, akajizuia, akasema kama anavyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika funga au wakati mtu amefunga kwamba fa in jaahu, akijiwa na mtu ambaye arada an yuqatilahu, anataka kupigana na yeye, basi amwambie nini? Inni mruun saim, mimi ninafunga. Sitaki maneno, mimi ninafunga. Kwa Kwamba anamiliki nafsi yake. Hapa tunaona funga vile inamfunza mtu kumiliki au kuidhibiti nafsi yake. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza Muislamu au mwanamume au hata mwanamke, laisa shadidu bisuraa, sio mtu kwamba amekwenda akainua mawe au akainua vyuma akawa na miraba minne, mashallah, pandikizi la mtu akikufanya hivi kwamba atakuangusha chini. Huyu si mwenye nguvu. Mwenye nguvu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye nguvu katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni licha kwamba anaweza kukufanya hivi, lakini anaidhibiti nafsi yake, anasikia kukutukana, anasikia kukuchapa, anasikia kukufanya kile ambacho anaweza kukufanya, anasema mimi namwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akadhibiti ile nafsi yake. Na kwa nini anadhibiti nafsi yake? Anajua kwamba kumchapa huyu ni haramu, kumtukana huyu ni haramu, haifai, kwamba akajizuia. Huyu ndio mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama shadidu, hakika mtu ambaye ni mwenye nguvu, man yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule ambaye anaimiliki nafsi yake wakati ameghadhibika. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka katika vita vya Uhud, anamkuta mwanamke anapiga mayowe, anapiga nduru kwamba amefiliwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia subiri, subiri. Yule mwanamke anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaika anni, achana na mimi, hebu niondokee. Mtume sallallahu alaihi wasallam raufun bilmu'minina raufun rahim, alikuwa ni mpole kwa waumini, hakumwambia chochote, akaendelea zake mpaka mji wa Madina. Masahaba wakamfuata yule mwanamke, afwan, wakamwambia, je, wajua kwamba umemrudi nani, ama umemkemea ama umemfokea nani? Kwamba umemfokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaja kuomba msamaha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia sikukujua, sikukutambua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia innama sabru inda sadmati alula, subira ni wakati yani zile hasira au ile huzuni imebisha au imekufika, hapo ndio unahitajia subira zaidi, na hapo ndio yafaa subira zaidi. Kwa hivyo wakati unasikia kwamba yani haujiwezi kwamba unataka kumchapa mtu, innama sabru inda sadmati alula, innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab. Yule ambaye ni mtu yuko na nguvu ni yule ambaye anamiliki nafsi yake pale hasira zake na ghadhabu zake zinamtuma yeye kupiga, kunyonga, kurusha ngumi. Hapa ndio innama shadidu, huyu ndio mwanamume ama huyu ndio muumini wa sawasawa, kwamba anamiliki nafsi yake inda alghadab. Na kwa nini iwe huyu ndio yuko na nguvu? Kwa sababu katika hali ya kupiga au hata kutamka anaweza miliki nafsi yake, na pia vile vile wakati anakumbana na makare, vitu ambavyo ni vya kuudhi, iwe imetokana na pengine mume au mke au jirani au ndugu au hata adui, kwamba nafsi yako inakutuma wewe kufanya jambo ambalo linakwenda kinyume, linakiuka maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unatambua kwamba mimi ni mwanadamu, mimi ni Muislamu, na hili jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Mwenyezi Mungu amekataza, kwa hivyo unaweza kurudi nyuma ukajua hili ni kosa, sitolifanya. Ndio kwa sababu huyu akawa ni mtu yuko na nguvu na akawa ni almu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'mini adh-dha'ifi, kwamba huyu hata katika zile nguvu ambazo zinahitajika kwamba anaweza kudhibiti nafsi yake, asimkosee Allah Subhanahu wa Ta'ala, asivunje mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, asivunje sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab, hakika Muislamu wa sawasawa ni yule anaidhibiti nafsi yake pale ambapo yuko na ghadhabu, hasira zake zinamtuma kupiga, kurusha, kutukana, kutamka, kusema.
Yale ambayo yanakwenda kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano mdogo tu insha Allah Ta'ala, yasemekana Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alikuwa katika vita, na tunajua vita au ile ambayo inaitwa jihad. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, arrajulu yuqatilu hamiyatan, mtu hupigana hamiyatan, ataka kulinda mji wake, na mtu hupigana ili aonyeshe ujasiri wake, umahiri wake katika vita. Mtu hupigana kwa sababu mbalimbali. Je, nani ambayo katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipi ndio tutaita jihad? Akasema, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Akawachana na hizi sababu zote. Mtu hupigana kwa sababu ya mali, mtu hupigana kwa ajili ya ardhi, hupigana kwa ajili ya family, hupigana aonyeshane uhadari wake. Haya yote akaweka kando, akasimulia tu na akatuelimisha, akatufunza kwamba yule anapigana kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iweze kupata nguvu, iweze kuenea, basi huyu ndio katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tuyaseme haya? Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anapigana, anashiriki pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwangusha chini adui wake, adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adui wa Waislamu. Kisha alipotaka kumuua yule bwana akamtemea mate usoni. Sasa angalia ile nia wakati alikuwa anapigana, litakuna kalimatullahi al-ulya, lakini alipotemewa mate Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akasimama, akawachana na yule mtu. Akaulizwa, mbona haukumuua? Akasema, nia yangu ilibadilika, nia yangu ilibadilika wakati ule nikataka kumuua kwa ghadhabu, kwa hamaki, kwa hasira, amenitemea mate. Hapa ndio tunaona innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab, mtu ambaye ni mwenye nguvu ni yule ambaye anaidhibiti nafsi yake, yani vitendo vyako, hatua zako, decisions zako, yani karara ambazo unazichukua, mambo ambayo unataka kuyafanya, unayafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unayafanya kwa ajili ya asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hili ni jambo linafanywa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama kupigana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nia ikibadilika, na ilipobadilika ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ameidhibiti nafsi yake, amesimama, ameondoka. Walaqad amurru ala al-laimi yasubbuni famadhaitu thammata qultu la ya'nini. Mara nyingine mshairi anasema hutembea nikapita mahali watu wakanitukana au mtu akanitukana, famadhaitu thammata qultu la ya'nini, nikaenda zangu mimi nikasema hainihusu, hainihusu. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuonyesha kule kuwa mtu anaweza kudhibiti nafsi yake kadri ipi au kwa njia zipi. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wamemtukana, huyu ni mshairi, ni mganga, sijui ni mchawi, ni mrongo na kadhalika, haya yote Mtume sallallahu alayhi wasallam anayeweka kando na asema kwamba hawa ni kana kwamba wanamzungumza mtu mwingine. Sisi leo mtu akinitukana mimi ni kana kwamba ninatembea na aibu ya urongo, aibu ya kadha wa kadha, yani yale mambo yote mtu amenisingizia ama amenitukana nayo ni kama yameandikwa usoni au mgongoni, nikitembea ninaenda nikiaibika. La, famadhaitu thammata qultu ya la yanini, naidhibiti nafsi yangu, nasema hainihusu, wanazungumza ambayo wanazungumza. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, moja katika malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walipomsingizia na kumtukana watu wa Masri na watu wa Iraq ama wa Basra na kadhalika, mpaka wakaja kumuua Uthman radhiyallahu anhu, walipokuwa wakizungumza anasema urani, naona mimi kwamba muthila lahum shaitan, kwamba kuna shaitani kama amefanywa mbele yao sura ya Ibilisi au sheitani, wanamzungumzia yeye, hawanizungumzii mimi, kwamba unajivua wewe katika yale matamshi yao na unajiweka mbali na unaendelea kwamba unadhibiti nafsi yako. Na hizi ni moja katika zile mbinu ambazo unaweza kuidhibiti nafsi yako, kujua wanazungumza ambayo yanazungumza Na watazungumza kama ni urongo basi ni baina yao na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kile ambacho pia kinafaa kikusaidie au kitusaidie sisi sote ni kuwa mwisho wa haya yote ni kuwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala watayalipa haya. Kama hawatakuwa na kheri ya kunipa mimi, basi makosa yangu mimi watayachukua wao. Kwa hivyo watakuwa wananipunguzia, imma watanipunguzia madhambi yangu au watanipa hasanati zao. Kwa hivyo waendelee, wacha waseme, unaidhibiti nafsi yako insha Allah Taala. Hadithi nyingine, hadithi ya Muadh ibn Anas radhiyallahu anhu marfu'an qala man kadhama ghaidan wa huwa qadirun ala an yunfidhahu da'ahu Allah subhanahu wa ta'ala ala ru'usi al-khalaiqi yawm al-qiyamati hatta yukhayyirahu min al-hur al-'ain ma sha'a. Hadithun rawahu al-Imam Abu Dawud, ambaye tutamsimulia insha Allah taala, wal-Imam Tirmidhi wal-Imam Ibn Majah wal-Imam Ahmad ibn Hanbal. Al-Imam Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ahmad ibn Hanbal. Hadithi hii tungesema katika lugha ya muhaddithina rawahu khamsa, lakini rawahu arba. Kwa hivyo khamsa ingekuwa tungeongeza al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi. Kwa hivyo hapa asema an Muadh ibn Anas radhiyallahu anhu. Muadh huyu ibn Anas radhiyallahu anhu ambaye ni babake Sahal ibn Muadh al-Juhani. Kwa hivyo ni Muadh ibn Anas ambaye ni babake Sahal ibn Muadh al-Juhani ambaye alikuwa ni mkazi wa Misri, kisha akawa ni mkazi wa Sham, na aliishi sahaba huyu aliishi mpaka khilafa ya Abdul Malik ibn Marwan radhiyallahu anhu au rahimahullahu ta'ala, akawa ni mwenye kufariki mji wa Isfahan. Sasa asema Muadh ibn Anas radhiyallahu anhu kwamba marfu'an, kwamba anaisimulia hadithi hii kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema man kadhama ghaidan, yeyote ambaye anaweza kuzipoza zile hasira zake, zile ghadhabu zake. Man kadhama ghaidan, yule ambaye anaweza kudhibiti ghadhabu zake, hasira zake. Wa huwa qadir, kwamba zimemtuma yeye kuchapa au kutukana au kufuta au kuleta uharibifu wa aina yoyote. Wa huwa qadirun ala an yunfidhahu, sio kwamba mimi nimeghadhibika, lakini nimeghadhibika na rais, kwa hivyo hakuna chochote naweza kumfanyia yule rais. Nimeghadhibika na mtu ambaye naweza kumwadhibu, na nikimwadhibu na muadhibu kwa haki. Kwa hivyo man kadhama ghaidan wa huwa qadirun ala an yunfidha, kwamba yeyote ambaye atazima, atapoza, atadhibiti ghadhabu zake, hamaki zake, hasira zake, licha ya kuwa anauweza, ni mtu amekasirika na anaweza, hakuna kizuizi, hakuna pingamizi ya yeye kufanya lile ambalo ghadhabu zake zinamtuma kufanya, basi huyu asema sallallahu alayhi wasallam, daahu Allah subhana, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamwita ala ruusi alkhalaiq, mbele ya wale ambao wamekusanywa ardh almahshar, kwamba mbele ya ulimwengu mzima siku ya Kiyama. Hatta yukhayirahu. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu aliweza kuzuia ghadhabu zake, hakuleta uharibifu ama hakuyafanya ambayo alitaka kuyafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliogopa Allah subhanahu wa ta'ala, alihurumia, alisamehe. Katika hii hali akawa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amempa ala almithl, amemlipa kwa mfano wa kile ambacho alifanya yeye. Angeweza kuadhibu, basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu hakuadhibu, alisamehe, basi naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsimamisha mbele ya ulimwengu, kisha anasema hatta yukhayirahu min alhuri alaini ma sha, kwamba anampa khiari achague hurul ain, wanawake wa peponi, yeyote ambaye anayemtaka. Hadithi hii imepokelewa na Imam Abu Dawuda ambaye ni Suleiman ibn Ash'ath ibn Ishaq al-Azdi as-Sijistani. Suleiman ibn al-Ash'ath ibn Ishaq As-Sijistani rahimahullahu ta'ala, kama vile vile imepokelewa na al-Imamu Tirmidhi ambaye al-Imamu Tirmidhi ni Muhammad ibn Isa ibn Sura At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, kama vile vile imepokelewa na al-Imamu Ibn Majah rahimahullahu ta'ala ambaye ni Muhammad ibn Yazid Al-Qazwini rahimahullahu ta'ala. Kisha imepokelewa pia vile vile na al-Imamu Ahmad katika musnad yake ambaye ni Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal Ash-Shaybani rahimahullahu ta'ala. Hawa ndio ambao wameipokea hadithi hii ambayo tunasema ni wanne. Lao wangekuwa watano tungesema rawahu al-khamsa, rawahu al-khamsa, maimamu wa hadithi wanne au ashabu sunan wanne na alimamu Ahmad ibn Hanbal tungesema rawahu khamsa, lakini kwa sababu moja katika hawa wanne hawajaipokea hadithi hii, basi tunasema rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa alimamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. Asema man kadhama ghaidan, yeyote ambaye atazizuia ghadhabu zake, atazizima zile ghadhabu zake, atazidhibiti zile ghadhabu zake, licha ya kuwa anauweza wa kuzitii zile ghadhabu zake, hasira zake, hamaki zake, imma apige au kwa ujumla imma aadhibu, lakini akachagua kusamehe, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa kwa kumuita mbele ya ulimwengu, kisha ampe khiari achague miongoni mwa wanawake wa peponi yeyote au idadi ya wale ambao angewapenda insha Allah Taala, kuonyesha umuhimu wa kuweza kudhibiti zile ghadhabu zetu na kule kuzidhibiti zile ghadhabu zetu insha Allah Taala, ukasamehe, kwamba itakupelekea wewe upate mfano wa malipo kama yale ambayo uliweza kusamehe, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe na akulipe insha Allah Taala. Hadithi zimebakia tatu zingine insha Allah Taala. Naona kwa ajili ya wakati umefika wakati wa sala ya magharibi ambao tuna rekodi mihadhara hii, kwa hivyo hatutaweza kumalizia hadithi tatu zilizosalia insha Allah Taala, tutazirekodi, tutazizungumza katika muhadhara wa nne. Fanasalu Allah al-azim rabb al-arsh al-karim an yaj'alana mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allimna, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Karibuni katika muhadhara wa tatu ambayo ni lecture ya tatu katika mfululizo wa lecture zetu au mihadhara yetu kuhusu akhlaq za Muislamu. Tumezungumza mengi walillahi alhamd, tumezungumza juu ya madhambi makubwa, tumezungumza juu ya kiburi, tumezungumza juu ya kufitinisha watu, na leo insha Allahu taala tungependa kuingia katika maudhui ya faida ya kumsaidia mwenye shida katika hadithi iliyopokelewa kama tunavyoona katika mudhakira wetu au silabasi yetu au kijitabu chetu ambacho tunafuatilia. Asema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu marfu'an kana rajulun yudayinu an-nasa wa kana yaqulu lifatahu idha ataita mu'siran fatajawaz anhu la'alla Allaha an yatajawaza anna falaqiya Allaha fatajawaza anhu, muttafaqun alayh. Hadithi iliyopokelewa na Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi ambaye ni Abu Huraira radhiyallahu anhu kutoka kabila la Daus kule Yemen, asema hadithi hii ameipokea na ameipata kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kana rajulun yudayinu nnasa, kulikuwa na mfanyibiashara akiwakopesha watu, anawapa watu vitu kwa deni, anawakopesha watu. Wakana yaqulu lifatahu, na alikuwa akimweleza mfanyikazi wake yule mtumishi wake, anamwambia idha ataita mu'siran, wakati unakwenda kuchukua deni zetu, kuchukua haki yetu, Fatajawaz idha ataita mu'siran fatajawaz anhu, ukikumbana na mtu ambaye ni mu'sir, mtu yuko katika hali ya dhiki, mtu hana uweza wa kulipa, fatajawaz anhu, basi msamehe. Na kumsamehe huku, la'alla Allaha an yatajawaz anna, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukimsamehe huyu, tukimwachia hili deni, tukimpunguzia au tulifute hili deni, huenda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufutia madhambi yetu sisi siku ambayo tutakumbana na Mola wetu. Falaqiya Allah, na wakati alipokufa huyu bwana ambaye alikuwa akimweleza mtumishi wake au mtumwa wake au mfanyikazi wake kwamba ukikumbana na mtu ambaye tumemkopesha au tumemuuzia kitu kwa deni, hana uweza wa kulipa, basi msamehe, futa lile deni, punguza lile deni. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi akatufanyia wepesi zile hisabu zetu siku ambayo tutakumbana na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi alipokufa huyu bwana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tajawaza anhu, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe madhambi yake, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tajiri, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkarimu, na hakuna ambaye anamshinda Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ule ukarimu. Tukiangalia katika hadithi hii, kwanza tunaona asema sallallahu alayhi wasallam, kana rajulun yudayinu nasa, huyu bwana alikuwa akiwauzia watu kwa deni, na kumuuzia mtu kwa deni kule kumfanyia wepesi ni jambo ambalo linapendekezwa katika dini yetu, au kule kumkopesha mtu pia vile vile, kwamba umemkopesha mali, umemfanyia wepesi, umemuondolea dhiki, basi naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondolea dhiki yako siku ambayo unahitaji wewe kuondolewa dhiki, siku ambayo utakumbana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akimweleza yule mfanyikazi wake, idha ataita mu'siran fatajawaz anhu, ukikumbana na mtu ambaye tumemkopesha, tumemuuzia kwa deni, basi akiwa ana dhiki, ana uzito wa kulipa, basi msamehe. Na tumezungumzia hapo awali katika muhadhara wa kwanza au wa pili kuhusu sala. Nasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, matlul ghaniyyi dhulmun, ule kuchelewesha kulipa deni. Umeuziwa kitu kwa deni, siku imefika ya kulipa, una uwezo wa kulipa, ukatae kulipa, uanze kumzungusha mtu, matlul ghaniyyi dhulmun, kwamba kule kuchelewesha kulipa deni ni dhulma. Na wakati ule ule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza kwamba ukikumbana na mtu yuko katika hali duni, hali ya dhiki, hali ya shida, hawezi kulipa, basi ni vizuri umsamehe. Na kule kumsamehe inaweza kuwa kwamba unamuongezea muda, alikuwa alipe leo, ukamwambia basi nakuongeza wiki moja au mwezi mmoja au miezi mitatu, kwamba hiyo ni katika kule kumsamehe mtu. Kumsamehe mtu ni kwamba unaweza pia kumpunguzia, badala ya kwamba unamdai 100,000 umwambie basi nitakupa, utanilipa baada ya mwezi, sasa hauna uwezo, baada ya mwezi inshallah taala unilipe. Au ilikuwa ni 100,000, basi nimekupunguzia nusu, nilipe 50,000 peke yake au 50,000 peke yake. Kwa hivyo ni katika njia za kumpunguzia au umsamehe kabisa. Kwa hivyo isidhaniwe tu kuwa kule kumpunguzia mtu au kumsamehea mtu kwamba ni kule kusamehe peke yake, yani usamehe lile deni kabisa. Yawezekana kuwa umemuongezea muda bila ya kumtoza chochote, au umempunguzia ukamwambia nilipe kiwango fulani, au ukamsamehe kabisa. Na bila shaka kumsamehe kabisa ni bora insha Allah taala, kama anavyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kwamba wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, yani mtu akiwa na uwezo au akiwa hana uwezo wa kulipa, fanadhiratun ila maisara, umwachie ila maisara mpaka siku ile ambaye atapata ule uweza wa kulipa, na ndio ambayo tumeashiria. La'alla Allah yatajawaz anna, na Mwenyezi Mungu ana sifa ya kusamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa ya kufuta, na kwa sababu huyu bwana akiamiliana na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeyote ambaye atampunguzia, atamfanyia wepesi, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampunguzia au atamfanyia wepesi siku ambayo anahitajia ile rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hizi ni miongoni mwa zile faida ambazo tunazipata kutokana na hadithi hii ambayo ni muttafaqun alayhi. Muttafaqun alayhi maana yake kwamba imepokelewa na alimamu Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, kama vile vile imepokelewa na alimamu Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi rahimahumallah. Yani imepokelewa na Bukhari na imepokelewa na Muslim, wameitafikiana, wamekubaliana kwamba hadithi hii ni hadithi sahihi, imetoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na haina mapungufu yoyote. Hadithi ya mwisho au hadithi kabla ya mwisho katika muhadhara huu wa pili ni pia vile vile hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man anzara mu'siran aw wada'a lahu adallahu Allahu yawm al-qiyamati tahta dhilli 'arshihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Rawahu al-Imam at-Tirmidhi wal-Imam ad-Darimi wal-Imam Ahmad. Hadithi ya Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radhiyallahu anhu atusimulia qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man andhara mu'siran, yeyote ambaye atampa muda, atampa muhula, atampa mtu nafasi kwamba alikuwa alipe leo, alikuwa alipe mwisho wa mwezi huu na hawezi kulipa mwisho wa mwezi huu, au hawezi kulipa mwisho wa wiki hii, au hawezi kulipa leo ambayo ilikuwa ndio siku ya kulipa, ukamuongezea ule muda, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au wadaa lahu, au atampunguzia kile kiwango ambacho alikuwa anadaiwa, kile kiwango ambacho anafaa kulipa, au wadaa lahu, imma atampunguzia au atafuta. Adhallahu Allahu yawm alqiyama, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfunika chini ya kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yawma tahta dhilli arshihi yawma la dhilla illa dhilluhu, atamfunika chini ya kivuli au chini ya arshi yake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii imepokelewa na alimamu Abu Isa At-Tirmidhi na alimamu Ad-Darimi na alimamu Ahmad Ash-Shaybani, Ahmad ibn Hanbal Ash-Shaybani rahimahumullah ta'ala. Hadithi hii tumeifasiri kwa ufupi katika hadithi ya mwanzo au iliyotangulia katika muhadhara huu wa tatu, kwamba yeyote ambaye atampa muda yule ambaye hana uwezo wa kulipa au akampunguzia lile deni lake, akifanya hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamweka chini ya kivuli cha arshi yake. Akimweka chini ya kivuli cha arshi yake, hii ni siku ya Kiyama, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba jua litasogezwa au litashukishwa qadra milin, yani kadri ya mail hivi, na jua likisogezwa chini tunajua ni kama mtu anawekwa karibu na ule moto. Kwa hivyo miongoni mwa adhabu za siku ya Kiyama, kabla watu hawajaingia katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kwa kadri jua litasogezwa au kushukishwa chini, kwamba watu wakapata joto lake, wakaanza kupata kutokwa na jasho. Jasho hili kulingana na tabia za watu, kulingana na ibada za watu, kulingana na taa yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wataanza kupata kutokwa na jasho. Lile jasho lifike kadri ya fundo la mguu au kadri ya magoti au kadri ya sehemu ambayo unafunga mshipi, yani hivi hivi mpaka kuna watu ambayo yani jasho litakuwa limewafika yani chini ya pua lao Au pua zao hivi. Kwa hivyo kuonyesha yani jinsi mtu amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ulifanya maasi ya kidogo, lile jasho kwamba litapanda mpaka katika fundo la mguu, na yule ambaye amemuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala anazama ndani ya jasho lake. Hii ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au asema sallallahu alayhi wasallam, adhallahu Allahu, wale ambao wamemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hawana makemeo kadri hii hata kidogo, kwamba Mwenyezi Mungu akiweka chini ya kivuli chake basi hawatakuwa ni wenye kutokwa na jasho wakaingia katika yani kule kutihiniwa au kuingia katika ugumu wa siku ya Kiyama. Hii ndio mafungamano ya hadithi hii na hadithi ile nyingine, kuonyesha kwamba wakiwa chini ya kivuli, ni kwa nini wawe chini ya kivuli? Kwa sababu wale ambao hawako chini ya kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa mtu anatokwa na majasho, jasho linafika katika fundo la mguu, linafika kwenye magoti, linafika kiunoni, linafika kwenye mabega, mpaka kuna yule ambaye amezama ndani ya jasho lake, waliyadhu billah. Tahta dhilli arshihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Hii ni kuonyesha tabia nzuri na kuhimizwa sisi kuwasamehe watu, kuwafanyia wepesi na kuwahurumia, kama tulivyoashiria hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Myahudi kumdai Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekopesha au amenunua kwa deni, na katika ile hali siku haijafika ya kulipa, yule Yahudi anakuja kwa ufidhuli, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, antum ya bani Abdul Muttalib qaumun mutlun, nyinyi watu wa Bani Abdul Muttalib, nyinyi ni watu wa kuwazungusha watu tu, hamtaki kulipa, huokopa na hamtaki kulipa. Mtume sallallahu alaihi wasallam naambia, bani, wakati haujafika, sio siku ya mimi kulipa deni lako. Anaambia la, nyinyi mnajulikana na hii tabia. Umar radhiyallahu anhu anataka kumshika yule Yahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamgeukia, anamwambia, ilikuwa unafaa umwamrishe yeye kuitisha deni lake vizuri, na mimi unihimize kwamba nilipe deni vizuri, nilipe kwa wakati na kadhalika. Man andhara mu'siran, yeyote ambaye mpa muhula, atampa nafasi, atamuongezea muda mtu ambaye ana uzito, ana dhiki ya kulipa, hawezi kulipa kwa sasa. Unamkuta mtu hawezi kulipa, unachukua mfano, unachukua, unaingia ndani ya nyumba yake, unachukua viti vyake, unachukua, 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 anabakia mtu pengine ameshindwa kulipa kodi, unatoa mlango wa nyumba. Yani huyu kama ni mtu ambaye hana uweza wa kulipa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakueleza man andhara mu'siran, yeyote ambaye atampa muda, atampa nafasi mtu ambaye hana uweza wa kulipa, au wadaa lahu, au akampunguzia lile deni lake, au akamsamehe lile deni lake, adhallahu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamweka chini ya kivuli cha arshi yake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi ambao wangependa kuwa chini ya kivuli cha arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kama wewe unapenda kuwa chini ya kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hivi ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza kule kuwapa watu nafasi waweze kupata uweza wa kulipa au kuwapunguzia au hata kuwasamehe, maadamu mtu ni mkweli, unamuona yuko na dhiki, hana uweza, si kwamba ni uvivu au anakuzungusha au anakuhadaa, huyu ni mtu ambaye hana uweza, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuhimiza usamehe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuhimiza uwape au umpe muda. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuhimiza kwamba umpunguzie, kama huwezi kumsamehe dhambi, kumsamehe deni lote, basi umpunguzie lile deni insha Allah Ta'ala, na wewe jazaa yako itakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe, kama katika hadithi ambayo tumeizungumzia hapo awali, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe pia wewe na atakuweka chini ya kivuli chake, chini ya kivuli cha arshi yake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya mwisho katika muhadhara wa pili, hadithi pia ya Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi radhiyallahu anhu, ambayo anasema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu ani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yasturu 'abdun 'abdan fi ad-dunya illa satarahu Allahu yawm al-qiyamati, rawahu Muslim. Abu Huraira radhiyallahu anhu anatusimulia kwamba ameipokea hadithi hii kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo anasema la yasturu abdun abdan, hamsitiri mja mwenzake, yani hamsitiri mtu mtu mwingine, hamsitiri mtu mtu mwingine ambaye amemuona amefanya kosa au amefanya kitu ambacho hakifai, isipokuwa illa satarahu Allahu yawm alqiyama, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atamsitiri siku ya Kiyama, siku ambayo man nuqisha alhisaba udhib, yeyote ambaye atanakishiwa, yani ataulizwa madhambi yake au ataonyeshwa madhambi yake, basi ameadhibiwa au basi amepata adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunaona sifa nyingine hapa ya mtu kuwa kumsitiri Muislamu mwenzake ni miongoni mwa sifa nzuri za Muislamu. Muislamu anafaa kumsitiri Muislamu mwenzake, lakini kumsitiri huku mara nyingine kunafahamika kwa njia ambayo haikubaliki kisheria. Kivipi? Mtu amekuja kukuomba nasaha, mimi kuna mtu fulani amekuja kuposa nyumba yangu, amekuja kumposa binti yangu, amekuja kumposa dada yangu. Je, huyu ni mtu wa sawasawa au si mtu wa sawasawa? Au amekuja mtu anakuomba nasaha, nasiha ili aweze kuamiliana biashara, aweze kuingia biashara na mtu fulani. Je, huyu Ali ni mtu mzuri, nifanye biashara na yeye, ni mwaminifu au si mwaminifu? Hapa kumsitiri ni jambo ambalo halifai, kwamba unajua huyu ni laghai, ni tapeli. Sio Uislamu kwamba huyu bwana mimi namsitiri. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man satara au man sema la yasturu abdun abdan illa satarahu Allahu yawm alqiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsitiri mja ambaye anamsitiri mja ambaye anamsitiri mwenzake siku ya Kiyama, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsitiri. La, hapa haingii masala ya sitara. Sitara ni umemuona mtu amemuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, amejisitiri, hayafanyi haya mbele ya watu, hayafanyi mbele ya watu, kisha wewe unamsitiri kwamba utakwenda utamnasihi, jukumu lako ni wewe mnasihi kwamba hivi unafanya si sawa, lakini usikwende ukaanza kumtangaza yule bwana, usimuone hivi, yeye hufanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha. La, hapa ndio unaambiwa man satara musliman, yeyote ambaye atamsitiri Muislamu basi naye Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsitiri siku ya Kiyama, siku ambayo kila mmoja wetu anahitaji hifadhi na sitara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sala la kusitiri ni mtu amefanya makosa, na haya makosa kwake bila shaka ni aibu, kwake bila shaka ni jambo ambalo halifai, na hajakwenda kujitangaza, hafanyi hadharani, hafanyi mbele ya watu. Huyu anataka hifadhi au anataka sitara. Wewe jukumu lako ni umnasihi, baina yako wewe na wewe unamnasihi, hivi haifai. Sisi tumechanganya mambo au tumeficha, mara nyingine tunaficha mambo, na pengine ndiyo huu ni muhadhara wa kielimu, si muhadhara wa pengine kule kunasihiana, lakini pia ili tu kuonyesha baadhi ya maafa ambayo tumeingia ndani yake sisi kama jamii ya Kiislamu. Mara nyingine watu wanasitiriana kwa mambo ambayo hayafai kusitiriana, na ni mambo lazima yazungumziwe, iwe ni katika ni chuoni au ni katika university leo, ni darasani au ni misikitini, ni jambo ambalo latakana tulizungumzie. Unamkuta kijana yuko na tabia ambayo haifai, tabia ya qaumu Lut wal iyadhu billah, anataka kuposa mahali fulani. Sasa familia yake Na jamii pia inaficha yule msichana amekwenda kuposwa na familia ya yule msichana. Huyu kijana hapendi wanawake, yeye yuko na tabia zake mbovu, tabia zake chafu. Sasa unataka kumficha ule uovu wake, kwamba umsitiri ule uovu wake akienda kuoa, kwa hivyo pengine atasahau au atabadilika, au hata akifanya atakuwa amefichika kwa sababu yuko na familia yake. La, huyu si wa kusitiriwa. Akija kuposa mtu uulizwe, huyu bwana unamuonaje? Useme la, huyu bwana yuko na sifa ya kadha wa kadha wa kadha, msikubali posa yake kwa sababu yuko na tabia kadha wa kadha wa kadha. Haya ni malalamishi ambayo tumeyasikia na hivi ni vihoja ambavyo tumeviona katika jamii. Mtu ameishi na mke wake mwaka mmoja, miaka miwili, hajafanya lolote, hajashughulika, kisha baadaye inatambulika au inagunduliwa kuwa huyu bwana ama huyu kijana yuko na tabia kadhaa, yeye shughuli zake ni upande ule mwingine, yeye shughuli zake ni kwenda uani kama wanavyosema. Hivi sio kusitiriana, huku ni kule kugandamizana na kudharauliana na kuharibu jamii. Akiwa mtu yuko na tabia kama hii haifai. Kwa hivyo mtu akija kuomba nasiha, kama anavyosema mshairi, adh-dhulmu laysa bighibatin fi sittatin mutadhallimin, asema yani sio dhulma au sio jambo la kukemewa mtu azungumze ubaya wa mwenzake, kwamba sio katika ghiba ambayo imeharamishwa. Miongoni mwa haya ametaja mambo sita, ingawa kuna khilafu baina ya maulama rahimahumullahu ta'ala kwamba sio katika mambo ambayo yanaingia katika makemeo, na miongoni mwa haya ni mtu ambaye amedhulumiwa au mtu anatafuta fatwa au mtu anatafuta nasiha, kwamba haya hayaingii masala ya kustiriana. Nimekuja kukopa kwako, ukaulizwa ama ukamuuliza mtu mwingine, je, huyu ni mtu wa kukopeshwa ama si wa kukopeshwa? Kama unajua mimi sina sifa ya kulipa madeni, si mwaminifu, hakuna kunisitiri. Utasema huyu bwana kama unamkopesha we mkopeshe, lakini ujue yuko na sifa kadha wa kadha wa kadha, amekopa kwa fulani, amekopa kwa fulani, amekopa kwa fulani na hajawalipa na ana ufidhuli juu yake, mfano. Yani usimsingizie, lakini sema ukweli, hakuna masala ya kustiriana. La yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu Allahu yawm alqiyama. Lakini mtu masala ya kustiriana tusiyachanganye na kule kuficha aibu za watu, wakati inafaa zizungumzwe au yazungumzwe zile sifa ambazo mtu yuko nazo. Lakini mtu amemaasi au amefanya jambo la aibu, amejisitiri, amejihifadhi kwamba ni jambo ambalo limetokea bahati mbaya, alikusudia, hakukusudia, sio muhimu, lakini hajafanya hadharani, huyu hafai kwanza unakwenda kumtangaza huyu ni kadha wa kadha wa kadha. Sio jukumu lako wewe kwenda kumzungumza, bali kile ambacho unafaa kufanya ni umsitiri insha Allah taala na umnasihi. Muhimu zaidi kwamba umnasihi au utafute njia za yeye kupata ile nasaha, na insha Allah taala awe ni mtu ambaye atarekebika insha Allah taala. Muislamu ni kioo kwa Muislamu mwenzake. Kwa hivyo nikiwa mimi ninafanya makosa, wewe ni kioo changu, mimi nione makosa yangu kwamba umeniongoza, nitanabahisha, umenitahadharisha na ile njia ambayo nakwenda ndani yake, lakini sio kwenda kunitangaza kule nje. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sitir, kwamba mimi nikifanya makosa baina yangu mimi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu haendi kunifedhehesha, ilhali kwamba ni jambo rahisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuniondoa ile au kunivua ile sitara yake, ijulikane kwamba mimi nimefanya kadha wa kadha wa kadha. Lakini Mwenyezi Mungu ni sitir, anapenda kusitiri, na kama yeye mwenyewe anasitiri, na sisi ametuhimiza na sisi tusitiriane insha Allahu Taala. Na yeyote ambayo atakwenda kumfedhehesha Muislamu mwenzake, basi ajue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atamfedhehesha siku ambayo anahitaji hiyo sitara mbele ya halaiki au mbele ya walimwengu wote siku ya Kiyama, siku ambayo mtu alikuwa amesitirika hapo ulimwenguni, lakini kwa sababu aliwafedhehesha Wenzake, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aonyeshe uovu wake mbele ya walimwengu. Kama sisi tunataka ile sitara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi na sisi lazima tuwe ni wenye kuwasitiri ndugu zetu waumini au ndugu zetu Waislamu insha Allah Ta'ala. Haya ni ambayo yanafaa kumfanyia ndugu yako Muislamu, na asiyekuwa Muislamu haingii katika hukumu hii insha Allah Ta'ala. Hii inakuwa ndio mwisho wa muhadhara wa pili.